Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Siondoke, lazima nitie maji maji na oyo.
Ina Uganda, ina Kenya, Sudani ya Kusini, Burundi, Rwanda, Kongo.
Utaenda ofisini pale usikope, watakuja
Sasa tuko nchi 7.
nani?
Na kwa hatua tuliyofikia ambapo bidhaa zinaruhusiwa kuvuka kwenye mipaka,
Washachoka hawafanyi cha
ubora wa bidhaa ndio utakao tuwezesha wazalishaji wetu kupata kushindana kwenye soko. Ndio maana nilipofika kwenye kibanda kile cha Sido, wana kinani kizuri sana, ubunifu mzuri sana. Lakini nilipoangalia sasa ile finishing ile ya kiwango cha chini.
mchana
Hivi ilikuwa kitu gani ile?
babu yako.
Mashine ya kubambua korosho. Sasa mashine ile yetu sisi hatuwezi kuzuia mashine aina ile kutoka Kenya. Sasa soko limefunguliwa. Wakati ule wa kuzuia umekishapita. Atanunua mtu mashine ya namna ile iliyotoka Kenya, ataiacha yetu, mtakuja kunununika. Lakini kinachotufanya tunungunike ni ubora wa bidhaa zetu. Wakati ule wa uhaba wa bidhaa, sisi tunatengeneza kanga za sungura. Kina mama hawazipendi kanga za sungura, ikashamiri biashara ya kanga za Mombasa. Labda wengine mwe wadogo, lakini wale wakubwa wanajua. Na kanga za sungura ziko hapo hapo, hawanunui Watanzania wenyewe. Hakuna swala la kumdai mtu uzalendo kwa hela yake mwenyewe. Hela yangu mwenyewe unanilazimisha ninunue kanga ya sungura na kwenda kununua kanga ya Mombasa. Jamani, hili swala ni muhimu. Msitafute kulindwa na serikali. Mnatengeneza vitu vya ubora wa chini, mnaipa serikali ugumu. Na katika soko iliyokuwa huria hili hakuna namna ya kufanya. Mwishoni mtataka tu serikali izuie. Hamwezi kuzuia. Mkizuia mnapelekwa kwenye mahakama ya Afrika Mashariki na mtaambiwa mlifungue hilo soko. Sasa tukitengeneza bidhaa, jamani, tujali na ubora wa bidhaa. Na sasa mbaya zaidi, kuna kitu kinaitwa Africa Continental Free Trade Area. Na sisi Tanzania tumesaini kuruhusu bidhaa huru, biashara huru katika nchi za Afrika. Itakuja mashine Afrika Kusini, nataka mtu aende akanunue kile ambacho yani hata ukitazama tu hivi. Jamani, ili tukumbushane, mnaanzisha shughuli ya viwanda, hakikisheni ubora wa bidhaa zinazozalishwa. Hakikisheni ubora wa bidhaa zinazozalishwa, vinginevyo itakula kwetu, hatutafanikiwa. Bidhaa zetu zitakosa soko. Mwishoni mnakuja kulaumu serikali. Hapo sio rahisi kurudi kule. Oh, sasa bidhaa kutoka nani? Juzi juzi hapa Uganda walizuia Si mayai au si Kenya, moja kati yao walizuia mayai, nadhani Kenya walizuia mayai kutoka Uganda. Wakashtakiwa kwenye soko la Afrika Mashariki, wakaambiwa mahakama akaambiwa achia, unakiuka mkataba. Ni kwa sababu tu kwamba sasa wanadhani nadhani nchi moja hapo kati ya hizo wanaona kama mayai yako mengi, kwa hiyo tuyazuie yale ili tuuze yetu. Huwezi. Sasa ubora jamani wa bidhaa, nalirudia hili, ubora wa bidhaa. Kutengeneza bidhaa tu za matumizi ya bongo bongo ya kibongo tu, wakati ule umepita. Lakini hata hao wabongo wanahitaji, wanastahili bidhaa zilizokuwa bora. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, muendelee kujifunza wafanye biashara, mjifunze kwa wenye wanaofanya vizuri ili tuweze kupata mafanikio zaidi.
Tunafaa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu, tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu, eneo hili la maili moja tulikuwa tunapata umeme kutoka Chalinze, lakini substation ya Chalinze. Sasa hivi Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapata umeme kutoka substation ya Luguruni iliyo pale eneo la Mloganzila, lakini tayari tunafahamu pale Mkuranga kwenye viwanda vingi inajengwa substation yenye thamani ya bilioni 59, na hapa ile ya Luguruni ni bilioni 15.5, lakini tunafahamu Zegereni pale inajengwa substation ya kituo cha kupozea umeme chenye thamani ya bilioni 25. Tunafahamu vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, Mlandizi tunaongeza vile vile substation ya thamani ya bilioni 25. Lakini Januari mwezi wa kwanza mwaka ujao tunatarajia mradi mkubwa wa Nyerere Hydropower Project, ile substation inayojengwa Chalinze tutapata megawatt 1000. Na katika hizo kilovolt 220 zitakwenda Kinyerezi, Dar es Salaam, zitarudi Mkuranga, zitaenda Kibiti na Rufiji. Lakini tunafahamu kilovolt 400 zitakwenda Dodoma, zitaingia kwenye grid kutoa huduma katika maeneo yale mengine. Lakini tunafahamu vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, upande wa Bagamoyo tutapata 220. Tunajua Bagamoyo sasa inakwenda kuwa wilaya kubwa kabisa upande wa uwekezaji. Tuna habari nzuri Bagamoyo, tuna imani ile bandari, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaona sasa ile nia njema inaenda kutekelezeka. Tunategemea tutakuwa na bandari hivi karibuni na kongani kubwa kabisa ya viwanda, takriban viwanda 500 utajengwa. Kwa hiyo tayari umeme utapelekwa kule na mwingine utakuja kuongeza nguvu hapa Mlandizi. Tunaona upande huo unaenda vizuri. Upande, Mheshimiwa mgeni rasmi, wa maji, mkoa wetu unapata sasa hivi takriban 86% ya maji kwa wenzetu wa DAWASA na RUWASA. Na mwaka jana Mheshimiwa Rais alitupatia zaidi almost bilioni 220 kwa ajili ya miradi ya maji ambayo inaendelea. Na mwaka huu RUWASA na DAWASA tumepewa takriban kwenye mkoa wetu bilioni 197. Ni miradi mikubwa hiyo kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto ya maji kwa wananchi, lakini pamoja na matumizi ya viwanda. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu kuna mradi mkubwa kabisa ambao wewe mwenyewe umekuwa ni sehemu ya kupigania mradi huo na sasa unakamilika, bwawa la Kidunda Morogoro kwa dada yangu Mwasa. Tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha na kazi inaendelea, tunategemea tutakuwa na maji kutoka Kidunda. Lakini hiyo haitoshi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari ameshatoa fedha, kuna kazi inafanyika feasibility study kupata maji kutoka Rufiji, ambapo tunatarajia tutapata lita milioni 7.5 kwa siku yatahudumia mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaona upande wa maji, Mheshimiwa mgeni rasmi, utakuwa umekamilika. Tukija upande wa barabara, barabara hii Mheshimiwa mgeni rasmi ambao tunaona mbele yetu kuchukulia pale, kuna mradi mkubwa wa barabara ya Kibaha Mlandizi Chalinze Morogoro Expressway, njia mbili kwenda mbili kurudi. Tayari expression of interest wenzetu wa TANROADS wameshatangaza. Tunategemea sasa barabara hii itaweza kukamilika, utaratibu wa kujenga utaanza. Lakini tunafahamu kuna barabara nyingine Mheshimiwa mgeni rasmi inayotoka hapa Scania kwenda Mapinga. Barabara ile tulikuwa tunajenga kilomita 1.5 kila mwaka. Sasa hivi barabara ile inajengwa kwa lami kutoka Kamko hapa Mpaka Mapinga. Kwa hiyo itafungua kuunganisha Bagamoyo na Kibaha. Lakini tunajua kuna mradi mkubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wa barabara East Africa ambayo inatoka Lungalunga inakuja Horohoro, inakuja Pangani, inakuja Mkange, inakuja mpaka Makurunge. Barabara ile tayari mkandarasi yuko site, kazi kubwa inafanyika. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu serikali iko katika hatua ya kuanza sasa matayarisho ya barabara inayotoka pale Bagamoyo Makofia inakuja mpaka hapa Mlandizi, ikitoka Mlandizi iende Mzenga, ikitoka Mzenga ingie Mandaromango, ikitoka Mandaromango ingie Mloka, iende Nyerere Hydropower Project na mbuga yetu ya Mwalimu Nyerere, mbuga ya Selous. Na barabara hii ni barabara iliyo katika ilani. Tunaamini barabara hii ikikamilika, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaweza kufungua mkoa wetu. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi barabara inayotoka Dar es Salaam Mbagala Mkuranga Kibiti imeanza upanuzi na contractor yuko site na kazi inaendelea.